Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, nami jina langu ni Fatma Abdallah Chikawe. Tuangazie taarifa zetu siku ya leo. Baada ya tamthilia ya muda mrefu kuhusiana na usajili wa Farid Mussa Shah kwenda katika klabu ya Tenerife ya nchini Hispania, hatimaye nyota huyo ameamua kuvunja ukimya na kuelezea kinaga ubaga. Adil Huseni anakuja na mkasa huo.
Mshike Mshike Viwanjani imefunga safari hadi nyumbani kwa kiungo mshambuliaji huyo Azam FC na kupata wasaa wa kuzungumza naye kuhusiana na hatima yake ya soka lake baada ya muda mrefu kutoonekana kwenye mashindano yoyote. Kwanza Farid Mussa anaanza kwa kuelezea kulikoni mpaka sasa bado yuko Tanzania na sio nchini Hispania.
Cha kwanza visa, cha pili kulikuwa kuna migogoro kati ya agent na Azam, lakini Mungu amesaidia wamemalizana migogoro yao. Then cha pili kulikuwa kuna swala ya kwanza, kulikuwa kuna swala ambalo Azam walikuwa wanataka wao pesa kama mwanzo iliporipotiwa. Baada ya kushindwana kiasi kati ya Tenerife na Azam, kwa sababu agent wangu mimi alikuwa anataka mimi niuzwe. Azam akasema hapana, kama mkitaka kumuuza Faridi, kama tukitaka tumuuze Faridi, basi itabidi mlipe euro 600,000, ambayo kwa Tanzania ni kwa mchezaji anatoka Tanzania kwenda Hispania ni vitu viwili tofauti, kwa sababu ni kwanza ndo naanza, alafu huwezi kutoka nchi ya chini hata kiwango cha FIFA Tanzania ipo chini, alafu uende moja kwa moja Hispania kwa pesa hiyo ambayo wanataka Azam. Basi Azam wakakubaliana, si Faridi hatumuuzi, mkitaka hivyo Faridi tunawapa kwa mkopo wa miaka 2. Basi wakaafikiana pale, lakini kulikuwa kuna mambo hivi na hivi yakawa yanaendelea, kubishana hapa na pale, lakini walivyokuja kumalizana ikawa ni too late kwenda hata ubalozini kwenda kufuatilia visa. Ikaanza masuala, kwa sababu kama ingekuwa ni kusafiri ingekuwa mwezi wa 7 nadhani ingekuwa mimi nishaondoka. Kwa ile kunani kule ile kuchelewesha chelewesha kule nao nini usajili ukawa tayari, na usajili kule tayari ina maana jina langu likawa limekuwa Tenerife sio Azam. Ndio kwa maana tunaona ligi ya Azam sichezi, ligi ya Tanzania sichezi.
Pamoja na mambo mengine, uongozi wa Azam FC umekuwa mstari wa mbele kumsaidia kijana huyu kutimiza ndoto zake na kucheza nje ya nchi kama anavyothibitisha.
Azam wamenihakikishia kwamba bana, hili swala kwamba litakuwa. Kwa hiyo mimi nasubiria viongozi mpaka leo wakiniambia bana, kwa sababu nina mkataba na Azam siwezi, kwa sababu wale ndo wamenilea. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema nikajirahisisha sana kwa Tenerife, wakaniona huyu anapenda sana kwetu, mwache ang'ang'anie, atakuja akadelay. Na siwezi nikagombana na Azam kwa sababu na Azam ndo amenilea, ndo amenitoa huko. Kwa hiyo mimi nawasikiliza watachosema kwa sababu na mkataba nao, siwezi kutoa maamuzi yangu. Kwa hiyo nawasikiliza tunataka hichi nafuata.
Kabla ya Tenerife, zipo timu kadhaa za nje zilizoonyesha nia kutaka kumsajili nyota huyo, lakini uongozi wa Azam FC ulizingatia kipaji chake na uwezo wake ambao wanaamini kwa kijana kama yeye kinapaswa kukuzwa na kuendelezwa na si kudidimizwa.
Azam nilivyokuanza Azam kucheza nimepata ofa kibao sana. Kuna ofa ambazo zimekuja kibao ambazo zilikuwa ambazo hani mabosi hawataki ofa hii, wanataka ofa hii hapa, wanataka hii, wanataka hii, mpaka ikaja ofa ya kwenda mimi Hispania, mabosi wakakubali na mimi nao ndo waliofanya mpaka mimi nikaenda kule na agent. Kwa hiyo mimi bosi wangu, bosi Yusuf, yeye ndo alinilipia nauli ya kwenda Hispania, yeye ndo alikuwa na amelipa hotel nilipofika kule. Mambo mengi mengi alikuwa anasaidia kwa sababu yeye ndo aliridhia safari ya kule. Lakini kuna ofa pia ya Vancouver ile alikuwa anachezea Niva, ni Niza. Vancouver ilikuja, walikuja Toronto, wakaja ile FC Ljubljana ya Slovenia. Lakini hizi zote bosi aliona hizi sio, kwa sababu kule Marekani wanaenda watu ambao washamaliza, yani wameshamaliza kucheza mpira ndo wanaenda kule. Akasema hii huwezi kumove kaenda kule. Kwanza kusikika kule ni vigumu sana. Sasa unaenda kupoteza wewe kijana mdogo, afu ni sasa unaenda kupoteza. Nikakubaliana nayo kwa sababu wao ndo wamenilea. Lakini nilipokuja Hispania, kwa sababu aliniahidi ukipata timu ya Denmark, Scotland, wapi Hispania, mimi nitakuruhusu, Faransa nitakuruhusu. Imekuja hii hapa, lakini inaona kama so risk kwa sababu mpaka sasa hivi labda kuna mambo ambayo yanazuia, mimi sijui, au kuna hicho kibali ambacho ndo kinazuia, Mungu ndo anajua.
Huenda kukaa kwa muda mrefu nyumbani pasipo kufahamu hatima yake kumemjaza fikra za aina tofauti. Wakati mwingine anatamani kushirikisha jamii na mashabiki wanaomzunguka.
Na ndiyo maana amekuwa mwepesi kufikisha hisia zake katika mitandao ya kijamii.
So kama mimi naamini sana mtandao wa kijamii unaweza kunisaidia na sio suluhisho, ila labda endapo kama nafikisha ujumbe ule ni kama tunawakumbusha watu, nawakumbusha viongozi wangu, lakini sio kama mimi naeka kule ni kwamba nitapata msaada wote, no.
Ziara fupi ya Mshike Mshike Viwanjani haikuishia hapo tu, ilipata nafasi ya kuzungumza na familia yake akiwemo mama mzazi wa Farid Mussa.
Mimi kama mzazi nimeshazoea kumuona mwanangu kwenye vyombo vya habari, uwanjani akicheza. Sasa hivi amepumzika, hachezi, najisikia vibaya. Kwa hiyo kama uongozi utamsaidia, watashirikiana kumsaidia, nitajisikia vizuri.
Kila kitu Mungu anapanga. Kama ipo, ipo tu. Ikifika wakati wake ataondoka, labda kama ni kwenda Spain. Kikubwa ni kumwombea Mwenyezi Mungu kwa lolote litakalokuja kwa Farid, yeye arizike kwamba nimebaki Azam nicheze. Kikubwa yeye ni kucheza, sababu fani yake yeye ni kucheza na ndo kazi yake kubwa. Cha pili ni kuhusiana swala lake hilo la Spain. Imekuwa ni kikwazo kikubwa sababu toka aseme safari, safari imekuwa safari kweli. Tunamuona tu bado yupo nyumbani. Yeye mwenyewe anaumia. Mimi naumia, mama anaumia sababu tushazoea kumuona. Umeona? Kwa hiyo tunapomuona hapa, tunaposikia labda Azamu anacheza alafu nafasi inaonekana hachezi, tunajisikia vibaya.
Kwa upande wa Azam FC ambao umekuwa ukipigana kwa kila hali kuhakikisha Farid Mussa anatimiza malengo yake ya kucheza soka la kimataifa, unaamini hivi karibuni sakata hilo litapatiwa ufumbuzi.
Sisi as a management tayari tumeshafanya kazi sehemu yetu, tumeshamaliza upande wetu, tumeiachia klabu ya Tenerife ambayo yenyewe nayo pia imefanya kazi upande wake. Baada ya hapo tukubaliane twende. Faida tu ambayo nataka nikupe na kwa watazamaji wa Azam TV ni kwamba Tenerife imebadilisha uongozi wake wa juu ama imeboresha uongozi wake wa juu. Kama unavyoona Azam jinsi ambavyo imefanya. Kuna management mpya ambayo imeingia, na hapa katikati kuna vitu vingi ambavyo vilikwenda. Sasa kudelay kwa hili jambo kumesababishwa na vitu vingi sana. Lakini pia kikuu ambacho kinasababisha pengine ile klabu isifanye hivi vitu kwa spidi ni kwa sababu inafanya vibaya kwenye ile second division ambayo wapo Segunda division ya kule nchini Hispania. Kwa hiyo timu inaelekea kama inashuka daraja. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo kwenye kuchukua wachezaji wa kigeni ama kuchukua labda damu mpya ni kitu ambacho kinaweza kikawa kina mushkeli, kwa maana nyingine, ama naweza nikasema kikawa kina delay kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo bado tunaendelea, bado tuna matumaini kwamba mchezaji tayari tumeshamaliza process yake, tumetuma ITC yake, tumemruhusu aende kucheza kwa loan, tunamlipa mshahara, ana train na sisi, anapata kila stahiki yake ambayo anahitaji. Lakini lini ataondoka ni swali ambalo hata sisi wenyewe hatufahamu, lakini tunatarajia pengine kabla ya mwezi huu, na endapo kama itashindikana, mchezaji ameshakaa miezi 4, kipi bora, aendelee kusubiri au tuone kwa namna moja au nyingine tunamsaidia arudi kwenye kiwango chake na afanyie kazi professional yake.
Adil Hussein, Azam Sports, Dar es Salaam.
Naamini wewe ambaye ulikuwa na shauku kubwa kujua kuhusiana na mkasa huo umeupata kwa undani na uongozi wa Azam FC umetolea majibu ya kutosha.